Baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kumteua Brigedia mstaafu Alois Damian Mwanjile kuwa mwenyekiti wa bodi ya korosho Tanzania, kupitia ukurasa wa mbunge wa jimbo la Mtama Nape Moses Nnauye ameandika maneno haya kupitia ukurasa wake rasmi wa Twitter na kumsifia Rais Samia Suluhu Hassan, na nukuu kama aliweza kuandika kupitia ukurasa wake rasmi wa Twitter, anasema hivi: asante mama kwa kuturudishia bodi ya korosho. Tumekaa bila bodi ya korosho kwa miaka zaidi ya 4. Ametuma emoji ya kupiga makofi. Kwa hiyo NapeNnauye amefurahia kitendo cha Mama Samia Suluhu Hassan kumteua Brigedia mstaafu Alois Damian Mwanjile kuwa mwenyekiti wa bodi ya korosho Tanzania. Kwa hiyo NapeNnauye ameona kama inakuwa ni mkombozi kwa huyu mwenyekiti kuweza kuteuliwa kwa bodi ya korosho. Ndio maana ameweza kusema kwamba kwa takriban miaka 4 haikuweza kuwa na bodi ya korosho mkoani Mtwara. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike Tugenda TV kwa habari na matukio mbali mbali.